Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wewe.
Ni mimi.
Basi wahubirie, maana wewe ni mhubiri sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Ann, nimemuona Mungu katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kumtumikia Mungu si jambo la bure. Bwana Yesu asifiwe. Our dad, niliingia kwa ofisi, akaniuliza swali moja, na Ann, unapenda kufanya nini? Nilibeba hilo neno kwa uzito, nikaelewa ya kwamba kuna anga fulani imefunguka, kwa sababu after 13 years dad,
13.
13 years, ndio ule mume wangu pale, ni shuhuda, ndio ule.
Oh, ako wapi? Mume wake, mume wangu. Oh, mume, si wangu, mume wake. Please, we don't misquote me. Mume wake kuja hapa. Wacha tuone mume wake.
After 13 years nimekuwa nimekaa tu kwa nyumba, mpaka namuuliza yeye huwa anashika pesa nyingi. Kuna siku niliona na macho 150,000, nikamuuliza usiniwekee kazi, lakini kwa sababu anga iko imefunguka ikawa hiyo imeshindikana. Lakini after hii March tu, wiki mbili zimepita, our dada akaniuliza unapenda kazi gani? Lakini nikabeba yale maneno, nikaomba Mungu, nikachukua hatua ya imani. Our sister Magi, nikamwambia ninataka, kwa sababu kuna anga fulani imefunguka, nataka kutafuta nyumba ya kazi.
Kwa imani.
Kwa imani tu, hakuna hata dururu, hakuna.
Pesa hakuna? Yeah, sawa. Sawa.
Tukaenda hivyo na nikapata, lakini sasa nimemuona Mungu 29,000 na quotation nimemaliza, naanza Monday, kila kitu.
Umemuona Mungu 29,000. Umemaliza quotation. Partition umefanya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Thank you.